Sikosei, ni wewe pia nilikusikia ukisema bwana, kwenye siku ya Simba Day wewe vaa jezi yako ya zamani njoo nayo, kwa sababu jezi uzi mpya hata baada ya kuwa umezinduliwa zilikuwepo chache na watu hawakuwa nazo, sio?
Ni kweli.
Kwa hiyo tumeenda katikati ya msimu, mmezindua jezi zingine za Champions League, bado nyinyi ndio mmekutwa na changamoto nyingine tena, na wenzenu kadhalika wamefanya wao tena wamezindua jezi tatu msimu huu, lakini pia tumeona Azam wakizindua na timu zingine, hatujapata hizi changamoto, na almost watu wote wanatengeneza sehemu mnakotengeneza nyinyi.
Ile ile.
Kwa hiyo nadhani kuna changamoto kwenye ishu yenu ya jezi, na nyinyi na management ya VunjaBei ni wakati wa kukaa na kuona namna ya kuendea. Mimi najua kwamba VunjaBei ni mfanyabiashara ambaye angetamani kupata faida, angetamani kufanya hivi iwe hivi iwe hivi, lakini sasa unajua linapotokea jambo likajirudia linatengeneza image mbaya kwa mioyoni au machoni kwa watu pia.
Kwanza mimi ni kuahidi kitu kimoja, Jemedari, pamoja na wasikilizaji wa EFM hapa. Hili sakata la jezi limeharibu pakubwa sana status ya VunjaBei kama kit supplier wetu. Na mimi naamini linamuumiza zaidi yeye pengine kuliko mtu mwingine yoyote yule ambaye anahusika na hiyo kitu.
Kuliko mtu mwingine.
Lakini kama haitoshi inamfanya apate hasara kubwa sana, kwa sababu mizigo mikubwa kama hii mara nyingi huwa inasafirishwa na meli na sio ndege, kwa sababu inakuwa ni cheap.
Okay.
Kwa hiyo vyovyote iwavyo, mwathirika namba moja kwenye sakata la jezi la Simba ni VunjaBei na sio shabiki.
Ni yeye.
Shabiki anaweza akawa amemaindi kwa sababu hajapata jezi yake mpya, lakini hakuna hasara nyingine ambayo anaipata hapo. Lakini VunjaBei amepoteza heshima yake kwa sababu anaonekana ni samjo, lakini vile vile anapata hasara nyingi sana kwenye hiyo biashara.
Biashara yenyewe.
Kwa hiyo tukiendelea kumsakama manake tunazidi kumwongezea mzigo mkubwa. Kama kijana wa Kitanzania mfanyabiashara, maana yake ni kwamba tunahitaji kuona namna gani tunamsupport.
Kumsupport, yeah.
Mkataba wake unaelekea ukingoni. Mimi ninachoamini na ndicho ambacho kitafanyika ni kwamba tutakaa VunjaBei, bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na management, yeye atuambie amepata changamoto zipi ndani ya misimu hii miwili. Unajua kukimbia, mfano kubadilisha mzabuni inaweza isiwe solution kama kuna vitu vitaendelea kufanyika vile vile.
Isiwe suluhisho.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo yeye lazima aseme bana, mimi nilichelewa kwa sababu 1 2 3. Unaweza ukapata mzabuni mwingine ambaye unamtaka, lakini ukachelewa kumpa approve ya jezi kwa mfano.
Unachotaka kusema Ahmed ni kwamba inawezekana changamoto yeye anazipata kutoka changamoto zingine inawezekana zinaanzia upande wa pili, huwezi kujua.
Inawezekana, yes. Kwa hiyo yeye ata address wapi kumemkwamisha na sisi tutamwambia wapi ametukwamisha. Baada hapo mna jump kwenye conclusion, mnaenda. Kwa hiyo kwa hilo tuliweke hivyo, na kwa niaba ya VunjaBei tuwaombe radhi mashabiki wa Simba ambao wamekwazika.
Anyway, okay.
Ndugu zangu jana wengi waliamka wakaamkia madukani wakakuta hakuna jezi wakamaindi. Kwa hiyo tuwatake radhi, lakini tunawaahidi kabla tarehe 18 kila mtu atapata jezi yake, na jezi ambazo zinakuja sio dusko dusko, ni jezi nyingi ambazo kila mtu naamini atapata.
Bana.